Aya, Kanairo.
Sasa umeniitia nini? Na umekaa tu hapa.
Yaani siku hizi unataka tu nikuite nikubembeleza. Yaani wewe siku hizi ni utamu ya sukari ya Zuchu.
Sasa nashangaa umetoka kwa nyumba wanipigia simu tena.
Sasa mimi nimekaa hapa nikikuongojea umebariki na nikipiga peke yangu hapa. Lakini nikuulize babe. Nini siku hizi unajaajaa tu mimi ndio nakonda. Yaani nyinyi wanawake ni kukonda, sisi tunakonda nyinyi ndio mnanona.
Kwa nataka sasa wewe ukinona, sasa hiyo itakuwa aje kwa nyumba?
Eh? Yaani nyinyi ni kunona tu, kunona tu.
Mimi nafaa ninone, si wewe.
Hata unaoni stress, wewe unaona tu chakula, si ndio?
Si ndio hata kama stress yes konda ikiwa.
Si katafunje hika kijana hapa. Lakini by the way, babe, mimi nimetulia tu.
Nataka kunipeka kitu.
Hebu naangalia hapa.
Kai babe.
Eh?
Mbona kitu ni ya nini?
Yaani ukiona mtu akibeba kiberiti, kubeba kiberiti pia ni shida.
Nikunywa sigara? Ama unavuta bangi?
Yaani baby siku hizi ni kubeba tu kiberiti pia ni shida.
Na ni ya nini?
Acha nikuelezea about kiberiti. Acha nikueleze. Kiberiti ni hivi. Si ni kichwa.
Mhm.
Hii ni kichwa.
Eh.
Na hii ni nini? Mwili.
Mm.
Mwili, si ndio? Hii kichwa, hii mwili, hii huku chini inaweza washa.
Hapana.
Na sasa si ni kiberiti inawaka.
Si ndio eh.
Sasa kichwa ilikuwa nakupea mfano. Umeona hii kichwa ndio kichwa pia wewe unatakanga. Umeelewa baby? Umeona hii kichwa? Bila hii kichwa huwezi kaa na mimi. Kwa sababu ndio mimi mwanaume ni wa kichwa wa boma. Si mimi ndio kichwa wa boma. Kwa sababu umeona kichwa hii ni kiberiti. Sasa hii kichwa ya kiberiti inawaka kila siku. Mimi ndio kichwa wa boma nawaka kila siku. Wewe kubali.
Sasa ndio umeniitia huku.
Si nimekuita tu mapenzi yetu mimi na wewe.
Lala chini.
Wewe kama.